Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakufundisha somo ambalo linaloitwa Roho Mtakatifu. Tutaangalia vitabu kadhaa kama vile Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 18 na vitabu vingine. Je, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4, maneno ya Mungu yanasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaliweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Ukiangalia ule mstari wa 5, maneno ya Mungu anasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya Petro aliweza kujua ukweli kuhusu swala ambalo alipanga Anania pamoja na mke wake kuzuia thamani ya kiwanja, kuzuia kiasi cha pesa walichouza, kuzuia kiasi cha pesa walichokipata baada ya kuuza kiwanja chao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu yupo kila mahali, ni Mungu kwa sababu anajua yote, ni Mungu kwa sababu alikuwepo tangu mwanzo na alishiriki katika uumbaji, vile ambavyo inavyothibitisha katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na vile ambavyo inavyothibitisha katika Injili ya Yohana ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Kila mtu ambaye atakayetubu na kubatizwa kwa jina la Yesu atapata ondoleo la dhambi na kipawa cha Roho Mtakatifu kitakuwepo ndani yake, na Roho Mtakatifu ataingia na kukaa ndani yake. Hilo jambo limezungumziwa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 mpaka wa 39. Haya, tuangalie kazi ya Roho Mtakatifu. Kwanza tuangalie katika maisha ya mwamini binafsi. Katika maisha ya mwamini binafsi, Roho Mtakatifu anashuhudia kuhusu uhusiano wetu na Mungu. Jambo hili limethibitishwa katika Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kufundisha katika maisha ya mtu aliyemwamini Yesu. Yeye ndo anayemfundisha usiku na mchana. Jambo hili limethibitishwa katika Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Jambo lingine, Roho Mtakatifu anaongoza. Kila mtu aliyemwamini Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Hata kama wewe ukimwamini Yesu, utaona moja kwa moja ukiongozwa na Roho Mtakatifu na utafunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hili jambo limethibitishwa katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Jambo la nne, Roho Mtakatifu anatusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haiwezekani mtu kuishi bila kufanya dhambi pasipo kumwamini Yesu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hili limethibitishwa katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, lakini pia ukiangalia mstari wa 17 mpaka wa 25 jambo hili limezungumziwa. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kusaidia katika maombi. Hili limethibitishwa katika Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Pia swala la sita, Roho Mtakatifu anatoa uzima kwa miili yetu. Jambo hili limezungumziwa katika Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 11. Haya, tuzungumzie kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mwamini kwa ajili ya utumishi. Kwanza, Roho Mtakatifu anatoa nguvu na ujasiri wa kushuhudia, kulieleza neno la Mungu. Jambo hili limezungumziwa katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, lakini pia limezungumziwa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa 40. Jambo lingine, Roho Mtakatifu analeta miliki ya ajabu. Jambo hili limezungumziwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4, lakini pia limezungumziwa katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Roho Mtakatifu anatushuhudia kwamba Yesu yu hai. Hili jambo limezungumziwa katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30 mpaka wa 32. Kitu kingine, Roho Mtakatifu analeta ufahamu mpya wa neno la Mungu. Jambo hili limezungumziwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Roho Mtakatifu hujaza roho zetu ibada ya kweli ya Mungu. Hakuna ibada ya kweli itakayofanyika pasipo kushirikishwa Roho Mtakatifu. Jambo hilo limezungumziwa katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Kitu kingine, Roho Mtakatifu humtukuza Yesu. Kwa hiyo ukimwamini Yesu na Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, utajikuta unamsifu Mungu, lakini sio kwa kupanga wewe mwenyewe kwenye akili yako, sababu Roho Mtakatifu yupo ndani yako.